Kwanza nilipokuwa nikitoka nyumbani muda wa kuelekea ibadani, babangu alikuwa ananigeuza mimi ni kiti. Kile kiti kilikuwa ni cha miujiza. Kiukweli siku baada ya kuwa nimeshakamilishwa na mimi kuwa ni mshirikina rasmi, ilibidi nikabidhiwe mikoba yote. Ndio mara ya kwanza katika tangia nimezaliwa ndani ya miaka 12 nilikuwa sijaingia kwenye kile chumba. Ila baada ya kupewa mikoba nilifanikiwa kuingia na nikaviona.
Mtazamaji ambaye unatazama, kuna mambo mengi yanaendelea nyuma ya carpet. Unaweza ukafikiri nyeupe, kila nyeupe ni nyeupe, lakini kuna nyeupe zingine zimefanana na maziwa, kuna nyeupe ambazo ni nyeusi. Mbele yako kuna binti ambaye ana mkasa mzito, ataenda kukusimulia mkasa wa uhalisia wa maisha yake ambao amekuwa mpaka ambapo hivi sasa amefikia. Lakini kubwa zaidi ni kukumbushe na kukusisitiza kwamba mkasa huu unahusu imani za kidini. So hiyo kama unakwazika na imani za kidini zinapokuwa na mtazamo tofauti, nitakuomba radhi kwa yote yatakayotolewa humu, ni kwa ajili ya kuelimisha na kuwakumbusha kwamba mambo haya yapo, yanatokea na yanachanganywa katika mitazamo tofauti. Tupo na binti ambaye atasimulia yeye mwenyewe. Kwanza labda mtazamaji angependa kufahamu, labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tumaini Geoffrey Mwasengo.
Tumaini Joseph.
Tumaini Joseph Mwasengo.
Sawa. Labda Tumaini, wakati unaingizwa kwenye haya mambo ya kishirikina na baba yako ambaye ni mchungaji, wewe ulilichukuliaje swala hili?
Wakati ananiingiza kwenye hili swala la kusema yeye ni mtumishi wa Mungu ila anatumikia miungu miwili, kwa sababu mimi nilikuwa ni mdogo, umri wa miaka 12, mimi kwangu niliona ni sawa tu, kwa sababu sikuweza kutofautisha kati ya miungu ya kishetani wala na miungu ya Mungu. Kwa hiyo vyote niliona ni kama tu ni vitu vya kawaida tu na niliona ni sawa.
Na wakati huo hujawahi kujua labda ushirikina au uchawi ni kitu kibaya?
Nilikuwa sifahamu kwamba uchawi ni kitu kibaya.
Okay, na yeye baba anavyokuambia au kukukaribisha, alikuambia ukiwa katika hali gani au alikupaje hizo taarifa?
Nakumbuka siku hiyo nimetoka shuleni, kaniambia mwanangu na maongezo na wewe, nikamwambia sawa. Akaniambia mwanangu, kuna kitu mimi nataka nikwambie, mimi babako umri unaenda. Mimi babako ni mtumishi wa Mungu, lakini pia nina mambo yangu binafsi, na maana nina miungu miwili. Kwa hiyo wewe kwa kuwa ni mwanangu wa pekee ambaye ndio nimekuzaa, binti yangu ninayekutegemea, kwamba hata kesho na kesho kutwa nikiwa nimeondoka duniani, unaweza ukaendeleza kile nilichokuwa nakifanya mimi. Kwa hiyo naomba kuanzia muda huu tutakuwa tunashirikiana kile ninachofanya hatua kwa hatua, na utanifuatisha na nitakupa maelekezo jinsi ya kutumika katika miungu yote aina mbili. Sikuwa na jinsi, nikakubali tu.
Na wakati huo kwenye familia labda ulikuwa ni peke yako au ulichaguliwa tu wewe kwa sababu ulikuwa unapendwa?
Hivi vitu yani ni shortcut aliniambia baba, yani alinichagua mimi kwa sababu yani kama nguvu ya kishirikina alivyokuwa anielekeza baba, alisema huwa ina mizimu huwa inamchagua mtu ambaye ana nyota ya hiyo kwa uwezo wa kumiliki hiyo mikoba. Kwa akaona ni mimi ndo mwenye nyota ya kumiliki. Kwa sababu yeye mwenyewe ana watoto wa mdogo wake, akasema ameona mikoba kule imekataa. Mikoba inaruhusu ije kwangu mimi ambaye ndo damu yake kabisa.
Mtazamaji, kama nilivyokukumbusha, nitakukumbusha tena, swala hili ni swala la kiimani. Kama litakuwa linakukwaza, nitakuomba usiendelee kuangalia video hii, na hatujafanya mahojiano haya kwa ajili ya kumdhalilisha binti wala kudhalilisha imani ya kule ambako baba yake yupo. Na wakati huo nyinyi, baba yako kanisa lake lilikuwa na waumini wengi sana.
Kiukweli kanisa letu lilikuwa linabarikiwa kila Jumapili, walikuwa wanaingia waumini zaidi ya 100 na kuendelea. Kwa sababu babangu alikuwa anavitumia vitu vya kishirikina kuvuta waumini. Kwa hiyo mtu akija kanisani kwetu akisali, tunamrushia mapepo, anatendewa muujiza, afu anaenda anasimulia watu wengine wanakuja kwetu. Tuna waumini wengi kiukweli.
Kwa hiyo wale waliokuwa wanafanya ushuhuda walikuwa ni watu ambao wameponywa kwa njia za giza, lakini hayo mambo walifanyiwa na huyo huyo baba.
Ndiyo.
Na wakati labda baba yako amekuambia hayo mambo, ni kwamba alikuwa anayafanya peke yake au kulikuwa na watu ambao alikuwa anashirikiana nao?
Alikuwa yeye na mzee wa kanisa pia na mimi ndo alikuwa ananishirikisha, kwa hiyo na mimi nikaanza kushiriki shiriki hizo za ushirikina.
Na unasema kwamba Kabla hujakaribishwa au baba hajakuweka wazi kwenye siri hizo, kuna chumba ulituambia kwamba kuna chumba ambacho kilikuwa kimefungwa ambacho hujawahi kuingia kabla, lakini baada ya kukuambia hicho chumba ndio ukawa unaruhusiwa kuingia. Labda utuambie hiko chumba labda kilikuwaje na siku labda unaingizwa, nini ambacho ulikiona na vitu gani vilikuwemo humo?
Kiukweli siku baada ya kuwa nimeshakamilishwa na mimi kuwa ni mshirikina rasmi, ilibidi nikabidhiwe mikoba yote. Ndio mara ya kwanza katika tangia nimezaliwa ndani ya miaka 12 nilikuwa sijaingia kwenye kile chumba. Ila baada ya kupewa mikoba nilifanikiwa kuingia na nikaviona vitu vingi vikubwa na vya maajabu na vya kutisha sana.
Vitu gani ambavyo uliviona vya kutisha na ulikuwa katika umri mdogo ambao wewe hukujua uchawi ni nini na nguvu za Mungu ni nini?
Baada ya kuingia mle kwanza niliapishwa. Baada ya kuapishwa nikawa ni mchawi rasmi. Nikashuhudia misukule ambayo ipo mle ndani, kwa sababu nakumbuka nikiwa mdogo babangu alikuwa anasaga sana pumba. Mpaka magunia matatu mawili ndani ya wiki unakuta yameisha, na maana alikuwa analishia misukule. Ina maana kuna misukule mle, kuna vitu vya uchawi vyote vya ushirikina, haya manyanga manyanga, kila aina ya ushirikina unayojua wewe. Yaani ni chumba special kwa ajili ya kutoa kafara, kuhifadhi misukule, kuhifadhi na uchawi wote kiujumla.
Na labda hao misukule walikuwa ni miongoni mwa ndugu au walikuwa ni watu, yani ni walitolewa sadaka, ni watu baki au waumini?
Kwanza kilichonishangaza, lakini ikabidi, kwa sababu ukiwa mchawi lazima uwe jasiri. Cha kwanza nilishangaa kumkuta mamangu mzazi akiwepo mle ndani. Maana alifariki tu ghafla, kichwa kilimuuma, kumbe ndio ilikuwa kafara ya kwanza babangu. Pili, waumini walikuwa wanakufa tu ile wakienda kama sehemu kushuti labda nyimbo za kwaya, wanapata ajali ghafla wanakufa, baba anawahifadhi misukule mle ndani kwa ajili ya faida zake binafsi.
Kwa hiyo kwamba kuna ile ajali ambayo ilitokea pia ya waumini kwamba yani ajali kama hizo ndio ambazo alikuwa anatoa kafara.
Ajali za ghafla ni vifo vya kushtukiza. Mtu tu kidogo kaumwa kichwa, kaanguka, kashakufa, baba alikuwa anachukua anaweka misukule, anatoa sadaka kwenye mizimu ili apate nguvu zaidi ya kumiliki uchawi na kupata waumini wengi.
Ni inasikitisha na inahuzunisha, lakini pia ni sehemu ya kujifunza. Sio kwamba kila anayelitamka jina la Mungu kweli ana Mungu ndani yake. Kwa hiyo sasa ilikuwaje na ukakaa huko kwa muda gani na mambo gani ambayo uliyafanya wewe ukiwa ndani ya huo uchawi, lakini uchawi ambao umejivika sura ya Mungu?
Kwanza nilipokuwa nikitoka nyumbani muda wa kuelekea ibadani, babangu alikuwa ananigeuza mimi ni kiti. Kile kiti kilikuwa ni cha miujiza. Mimi nikigeuka kiti, baba akinikalia,